Leo Septemba 7, 2018, upande wa utetezi umeiomba mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwafutia mashtaka aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu kwa sababu upande wa mashtaka umeshindwa kuiendesha kesi hiyo. Hayo yameelezwa na wakili wa utetezi Nehemiah Nkoko mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba, ambapo amedai upelelezi wa kesi hiyo umekamilika tangu Septemba 2017 hadi sasa washtakiwa hawajasomewa maelezo yao ya awali. Nkoko amedai kuwa hadi tarehe ijayo anaomba kesi hiyo ianze kusikilizwa, hakuna sababu ya kucheleweshwa. Kinyume na hapo wayaondoe mashtaka hayo, kwani upande wa mashtaka unasababisha mahakama kulaumiwa kucheleweshwa kwa kesi hiyo. Awali mwendesha mashtaka wa Takukuru Leonard Swai amedai bado anasubiri kwa muda wa wiki 3 kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka yani DPP yupo katika harakati ya kuanzisha ofisi mpya Dodoma, hivyo hajapata muda kupitia jalada la kesi hiyo. Kutokana na mvutano wa hoja za kisheria, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 14, 2018 ili upande wa mashtaka ujibu hoja za utetezi kuhusu kesi hiyo. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka upo katika mchakato wa kubadilisha hati ya mashtaka kwa kuondoa washtakiwa Zakaria Hanspop na Franklin Lauo ili kesi hiyo iweze kuendelea kwa upande wa Aveva pamoja na Godfrey Nyange. Washtakiwa katika kesi hiyo wanakabiliwa na mashtaka 10 yakiwemo ya kula njama, kugushi, kuwasilisha nyaraka za kugushi, kutoa maelezo ya uongo na utakatishaji fedha. Kwa serikali kama hizi, kaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia katika akaunti zetu za Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.